Haleluya!
Amen.
Kuna mambo yale Mungu ametenda ambayo si ya kawaida.
Aha.
Kule Amboseli tumeona Wamasai wakiokoka.
Aha.
Haleluya! Tumeona wachawi wakichoma uchawi wao wakipokea Yesu. Tumeona wagonjwa wakiwa wanapona.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sitaenda mengi, mimi ni mrefu lakini na mambo mafupi. Pastor, utatusomea hiyo mstari.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana, nitasoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa 6.
Yes. Yes.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Nataka usikize kwa makini, maandiko inasema hivi: Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Yes. Yes.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Yes.
Mstari wa pili wasema hivi: Bwana akamwambia Yoshua, tazama,
Yes. Yes.
nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
Yes. Yes. Yes.
Tatu ikasema, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Nne ikasema hivi, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. 5 inasema, kisha utakuwa watakapopika hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji huu wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Amen. Wacha tushukuru Mungu kwa neno la Mungu.
Amen.
Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema tu ni asante, maana ni wakati mzuri umeandaa mkutano huu, ni wewe mwenyewe umeandaa.
Asante Bwana.
Hivyo Bwana, ukatembelee watu wako, ukatutembelee katika njia ya kipekee.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Bwana, ukanene nasi jioni ya leo.
Ndio Yesu.
Walioacha manyumba zao kwa sababu ya neno hili, Mungu ukawabariki.
Bariki Bwana.
Asante Jehova Jire.
Asante.
Tunachukua nafasi hii kukataa kila nguvu za giza, kila mamlaka ya muovu shetani.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Leo hana nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Baba, achilia baraka katika watu wako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Achilia Bwana. Amen. Asante Yesu.
Pigia Yesu makofi na vikelekele.
Oh, thank you Jesus.
Ninashukuru Mungu kwa sababu mbele yetu tuko na baba wetu wa ministry hii ya nyumba ya mfinyanzi ambaye analea huduma huu. Tuko naye katika mahala hapa. Watu wa Mbotela mmebarikiwa sana.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pia tuko na mama taifa ambaye mmemuona mahali hapa, anasimamia Kenya mzima, Uganda, Tanzania. Pia pigia Yesu makofi.
Amen.
Pia tuko na Reverend Pamela ambaye anasimamia maeneo hii ya Nairobi kama director. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pia muko na overseer kutoka Kitale ambaye ni Alex, huyu anasimamia makanisa ya Uasin Gishu.
Oh.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Oh.
Maandiko imesema ya kwamba Yeriko ulikuwa umefungwa, hakuna aliyetoka wala hakuna aliyeingia.
Aha. Yes.
Ni kwa sababu ya wana wa Israeli.
Aha.
Haleluya!
Amen.
Ulikuwa umefungwa. Wewe unajua kitu ambacho kimefungwa? Umejua kitu ambacho kimefungwa?
Aha.
Wewe umewahi tembelea prison uone wale wamefungwa?
Aha.
Wafungwa wanakaa katika hali gani? Nataka uchukue nafasi hiyo ende kule prison, alafu utakuja kuniambia mfungwa kila siku ni machozi, mfungwa kila siku ni kilio, mfungwa kila siku yeye hana furaha katika maisha yake.
Aha. Yes. Aha.
Na ndio maandiko inasema Yeriko ilikuwa imefungwa, hakuna aliyetoka wala aliyeingia.
Aha.
Lakini Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, na Mungu akanena, akamtuma.
Yes.
Yoshua, akamwambia Yoshua, ninakutuma uende ukafungue Yeriko.
Mm-hmm. Yes. Ndio. Oh.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Injili hii tunayoileta si sarakasi.
Aha.
Hii injili inabadilisha maisha ya mtu, anaenda viwango vingine.
Amen.
Hii injili inafanya mtu anapona.
Amen.
Hata siku nyingine tulikuwa tukiombea mama wa pressure na pamoja na kisukari. Hii injili wakati nilikuwa nikihubiri kule na Itiri Bungoma, mama alipona ugonjwa wa sukari akafunguliwa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa utasikia neno hili jioni ya leo mpendwa, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Rekebisha moyo wako ukuje uombewe ili utoke katika vifungo.
Amen.
Leo Mungu ametutuma katika mahali hapa kukuja kufungua waliofungwa.
Yes. Yes.
Kuna watoto wa shule wako mahali hapa wamefungwa na uchawi.
Aha. Yes. Sema hiyo.
Leo hii tunawafungua katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu. Amen. Oh.
Praise God.
Amen.
Tunataka mji huu tupate maprofessional kutoka hapa.
Yes.
Wewe mchawi ambao umejaa watoto wenyewe unafuka nyoka.
Tunakutangazia.
Si ukwende ukuleko mayai ya nyoka tuone.
Eha.
Watu wanafuka kuku wanapata, wanakula mayai wanapata afya. Wewe enda kulako mayai ya nyoka.
Ehe.
Alafu rudi uniambie kama utakuwa mzima.
Eh.
Praise God.
Amen. Eha.
Anga imekubali ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ya kwamba Yesu anaenda kufungua waliofungwa.
Yes. Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Mungu akamwambia Yoshua, ondoka uende, nitatia Yeriko katika mkono wako.
Aha. Yes. Mm-hmm.
Leo Yeriko ya mahali hapa imetutiwa katika mikono yetu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Haijalishi umefungwa namna gani, haijalishi wamekuroga namna gani, haijalishi uko na ugonjwa wa aina gani, lakini Mungu akishuka, wewe unapona katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Aha. Yes. Amen.
Haijalishi ukusoma ama hujasoma, Mungu akikuinua amekuinua.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mnajua Mzee Kope?
Ehe.
Ukipata Mzee Kope ako katika posti ya simu, posti ya stima hapo juu, usimtoe Mzee Kope, maana si yeye alijiweka, kuna mtu alimuweka.
Alipandishwa.
Na ukitaka kumjua aliyemweka, toa yule Mzee Kope mweke chini, utakutana na aliyemweka. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Namaanisha hivi, Mungu akikuinua amekuinua.
Yes.
Na kama mtu atakutoa katika hiyo post umewekewa, atakutana na Mungu mwenyewe.
Aha. Oh! Yes.
Maana si kwa uwezo wako uko mahali hapo, si kwa uwezo wako biashara yako ipanuliwe hivyo, si kwa uwezo wako kipanda kichai namna hivyo, si kwa uwezo wako watoto wako wasome.
Yes. Ehe. Yes. Ndio.
Lakini wachawi wanapokuja atakutana na Mungu mwenyewe.
Aha.
Piga Yesu makofi jamani.
Amen.
Praise God.
Amen.
Leo kilio kinaisha, watu wa Mungu wanafunguliwa, wanaenda viwango vingine.
Kabisa. Amen. Amen.
Injili hii tunahubiri inaleta uzima. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Keukie mwenzako, keukie mwenzako, mwambie unasikiaje? Mwambie mwili wako unasikiaje sasa? Mwambie unasikia nini inatembea? Kuna kitu kinatembea ambacho si cha kawaida. Wakati mmoja nilipokuwa nikihubiri, nikaambia watu geuka mkongo wako. Kumbe mwingine alikuja mkongo imepona na hajui kama mkongo imepona. Wakati alitingika hivi, akaona mzima akaanza kurukaruka juu. Maana injili imemponya. Magonjwa yanatoweka leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umehubiriwa injili miaka nenda miaka rudi. Lakini leo ya injili ya leo ni tofauti. Injili ya leo ni ya ukombozi. Injili ya leo ni ya kupea breakthrough mtu aendelee. Maana vifungo vinaenda kukatika. Vifungo vimekatika. Yeriko inafunguliwa. Watu wa Mungu wanaenda ng'ambo ya pili. Wachawi wataona ukienda ng'ambo ya pili, hawataamini kwa macho yao. Watasema ni yeye kweli, lakini itakuwa ni wewe. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Hata kuna wengine hawajawahi peleka mtoto katika shule ya kitaifa. Wanafikianga tu national school. Hallelujah. Wanapelekanga tu mtoto katika shule ya karibu karibu tu.
Lakini injili hii ya leo utapeleka mtoto wako katika national school. Piga Yesu makofi jamani. Hata mtoto wako ataenda katika chuo kikuu. Hata watoto wako wataingia na harusi.
Amen.
Hata utakuwa na watu wakubwa kusimama na wewe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ndio ujue Mungu ako na wewe, anafanya vitu ambavyo si vya kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo Mungu amenena ya kwamba anaenda kufungua waliofungwa. Yesu akawatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni katika kijiji kitakachowakabili, na mtakapoenda huko mtamkuta mwanapunda, na mnapokuta mwanapunda mfungueni, na mtu akiwauliza semeni Bwana ako na haja na yeye. Bwana ako na haja na wewe mpendwa. Ndio maana ametuleta from all the way. God has a purpose in your life.
Yes.
Praise God. Sio bure mpendwa.
Yes.
Wangapi wanasikia injili hii? Kama wewe ni mchawi leo, uchawi wako, nyoka zimekufa.
Kabisa.
Nyoka zimekufa.
Katika jina la Yesu.
Nyoka zimekufa.
Katika jina la Yesu.
Wengine wanakimbianga na itirana. Patao wawe kama Kipchoge, Eliud Kipchoge, aenda akimbie nje ya kimataifa, atuletee ziada ya dhahabu katika Kenya. Na hao wanakimbianga ya usiku, nani anawalipanga? Si wewe uletee dhahabu Kenya jameni? Hii pia unakimbianga usiku kwa milango, nani anakulipanga? Si wachane nayo katika jina la Yesu. Haukuzaliwa nayo, haukuzaliwa nayo.
Hapo ndani.
Waachana uende utukufu mwingine.
Katika hapo kabisa.
Tuwaombee leo, Mungu alete anointing, waende wakimbilie Kenya, waende walete faida katika nchi ya Kenya, kuliko kwenda kukimbia mbio za usiku ambazo hazina faida.
Yes. Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Yoshua alipoona hivyo aliambia Mungu, najua hii nisimame nipigane mpaka nishinde ndio jua litembee.
Amen.
Na hivyo ndivyo Mungu alimfanyia mtumishi wake.
Yes.
Aliamuru jua likasimama mpaka akapigana akashinda.
Yes.
Mtu aliyekuwa na imani, kuna uwezekano wa kusimamisha hata mauti. Kama kuna mtu akapa ameandikiwa kufa leo, hata kufa leo ataishi milele.
Amen.
Kuna uwezo wa kukataa katika jina la Yesu, hautakufa.
Yes.
Hata kama uko na ukimwi hautakufa.
Amen.
Hata kama uko na arthritis hautakufa.
Amen. Amen.
Hata kama uko na malaria hautakufa.
Amen.
Wewe utakuwa mzima.
Amen.
Maana Yoshua alisimamisha jua.
Amen.
Kama alisimamisha jua, na wewe nawe je?
Yes. Atamaliza yote.
Praise God.
Amen.
Kama kuna kitu kimesumbua watu ni ugonjwa wa pressure. Sema pressure.
Pressure.
Hata madaktari wanakufa pressure. Wale madaktari wakubwa wanakufa pressure. Nikaomba Mungu, nikaambia Mungu, nifunulie hii magonjwa ya pressure imetoka wapi? Mungu akaniambia vile walivyokataa kuwa na Mungu katika mawazo yao, Mungu aliwaacha. Haleluya.
Amen.
Hey, mkanyamaza.
Tuko sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilichoma dawa ya mama mmoja huko Nigeria. Alikuwa ameweka madawa na madawa kwa kabati, kwa meza, kwa nini, madawa ya 30,000, ingine ya kukunywa, ingine ya kukoroka, ingine. Nikaambia mama, hii dawa yote unafanyia nini? Anasema kwa sababu ninataka uzima, mtu wa Mungu. Nikasema leo hautameza dawa, ninachoma hii dawa. Na mbele za Mungu niko kwa madhabahu ya Mungu, nasema ukweli, nilichoma hiyo dawa. Na Mungu amemponya huyo mama, saa hii anatumika katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Miguu ilikuwa imefura, saa hii miguu ilipunguka. Akafunguka kutoka katika magonjwa yake. Mzee wake alipokuja akasema meza dawa, mama alimjibu, mimi nimemeza Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nimeza Yesu leo.
Nimeze Yesu leo.
Mimi sina nafasi ya kwenda kliniki kila siku. Pesa ya kupotezea kwa kliniki kila siku leo haipotei. Pesa ya kununua dawa kila siku leo hakuna.
Amen.
Watu wa Mungu wanafunguliwa na wanapona. Maana katika imani watu wanapona.
Amen. Amen.
Niliuliza mama, hii pesa 30,000 hii ungenunua ng'ombe ya maziwa si ungekunywa?
Mungu alikuumba haukuwa na magonjwa, na hii magonjwa imetokana na nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Laiti ningekuwa na mtu mmoja mahali hapa ambaye anateseka kama huyo mama, akuje tuombe pamoja naye jioni ya leo, ili kwamba akaweze kupona magonjwa yake. Usipeleke pesa hospitali. Mwingine akaniambia nimepimwa na nimeambiwa niende nifanyiwe upasuaji wa masikio, niende India, na hana hata shamba pointi moja.
Hey. Ehe. Ehe.
Sasa India unafikiri utaenda na basikeli?
Sema mtu wa Mungu.
India utaenda na basikeli?
Hapana.
India utaenda na utauza kuku uende India?
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Niliomba na huyo daktari wa ng'ombe, masikio ikapona, Yesu akamponya.
Ehe. Ehe.
Sasa anamtukuza Mungu aliye hai.
Yes.
Hey!
Eh.
Hey!
Eh.
Hey! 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 Katika jina la Yesu kuna kitu kimefanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Jina la Yesu Kristo. Ehe.
Mungu amefungua mbingu, watu wanapona.
Yes.
Mungu amefungua mbingu, watu wanatembea.
Yes.
Mungu amefungua mbingu, watu wanasoma. Watu wanaenda makao makuu.
Yes.
Watu wanatoka chini wanaenda juu.
Yes.
Kilio kinakwisha.
Ehe.
Kilio kinakwisha. Kilio kinakwisha.
Hallelujah. Yes.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
inua mkono wako niombe na wewe kama unataka.
Yes.
Mungu akuponye, Mungu akuinue.
Songa karibu.
Haijalishi umeteseka muda gani.
Songa karibu.
Nataka usonge karibu tuombe pamoja nao. Songa karibu.
Kuja kuja karibu.
Kuja tu karibu wa mama. Asante mama, kuja. Kuja tuombe na nyinyi.
Yes.
Kuja, Mungu awabariki. Mungu anaweza kuwainua. Asante Jehova Bwana. Kuja niombe na mtu. Kuja niombe na mtu.
Yes.
Just come. Just come. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Ni wewe unajua maumivu yako.
Ndiyo Bwana.
Ni wewe mwenyewe unajua.
Yes.
Wewe ndio unajua usiku haulali.
Ndio.
Wewe ndio unajua kiatu inafinya wapi.
Yes.
Wewe ndio unajua vile umeteseka.
Yes.
Hata mume wako hawezi jua. Hata mke wako hawezi jua.
Yes.
Ni wewe mwenyewe unajua. Kwa hivyo kama vile unavyojua, kuja kwa Yesu akupumzishe.
Yes.
Kuja kwa Yesu akuponye. Leo hii unapona. Leo hii unaenda kujua mengine. Katika Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Thank you Lord. Asante Yesu.
Yes.
Asante Yesu.
Yes.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Wewe ni Mungu.
Yes.
Hakuna kama wewe.
Hakuna Yesu.
Wewe ni mfalme.
Hakuna.
Wewe unaponya.
Ndio.
Wewe haulinganishwi. Wala haufananishwi.
Yes. Yes.
Unatenda yaliyo makuu. Kwa watoto wako Bwana. Unawafungua ulivyofungua mji wa Yeriko. Kwa Jehova katika
Jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Kama wewe ni mgonjwa, inua mkono wako niombe na wewe. Nasikia Mungu akisema anaenda kukutembelea. Umeumia vya kutosha leo, hautaumia tena.
Jina la Yesu Kristo.
Umeumia vya kutosha leo, hautaumia tena.
Jina la Yesu.
Utapaki ukikuja kanisani kumshukuru Mungu. Utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba nimeona Mungu,
Yes, Lord.
Yes.
ya kwamba Mungu amekuponya, ya kwamba Mungu amekutia nguvu
Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Ndio.
na umepona katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa watumishi wako
Yes, Lord.
Ndio.
Ndiyo Bwana.
wamekuja mbele zako, e Mungu.
Ndio Yesu.
Tazama vile wameumia.
Oh.
Leo hii Baba umesema hawataumia tena.
Yes.
Leo hii Baba umesema ya kwamba hawatateseka tena. Pesa zao hazitaenda kwa uganga tena.
Yes.
Pesa zao hazitaenda hospitali tena.
Yes.
Pesa zao zitaenda kanisani.
Yes.
Pesa zao zitasomesha watoto wao.
Yes.
Pesa zao zitanunua chakula katika nyumba yao.
Yes.
Asante Baba kuwaponya.
Asante Yesu.
Wewe ni Mungu mponyaji Jehova. Mungu kawainue e Mungu kutokea katika nyayo za miguu yao hata katika utosi wa kichwa chao.
Yes. Inua Yesu. Ndio. Ndio.
Wacha wapokee uponyaji.
Jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Jina la Yesu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Ewe shetani ambaye umemkalia, shetani wa magonjwa ambaye umemkalia, leo hana nafasi katika mwili huu.
Unaweza. Jina Ndio.
Ninapomoa hii shetani, ninapomoa haya magonjwa, ninapomoa magonjwa ya presha, Napomoa magonjwa ya miguu,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yes.
magonjwa ya tumbo napomoa
Ndio.
Jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Asante Baba Mungu mwenye nguvu.
Asante Yesu.
Asante Mungu kuwaleta Bwana.
Yesu.
Asante Baba kuwatia nguvu.
Asante Mtakatifu.
Yehova wewe unatosha.
Natosha Yesu.
Asante Bwana.
Yesu.
Asante.
Pokea sifa na utukufu, maana wewe umetenda.
Ndio.
Yes.
Kwa Yesu Kristo tunaomba.
Umetenda Yesu. Amen.
Kabla hamjaenda,
Asante Yesu.
Hallelujah.
wenda huko mahali hapa ungependa kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Ni vizuri umpokee huyu Yesu ili kwamba akaweze kukusaidia, ili kwamba akabadilishe maisha yako.
Amen. Yes.
Ya kale yamepita, tazama mambo ni mapya.
Ndio.
Inua mkono wako niombe juu ya wokovu. Inua tu mkono wako. Asante, asante yule ambaye ameinua mikono hii. Asante, asante Jehova. Hata kama uko mbali, inua tu mkono wako, nataka niombe na wewe kwa ajili ya wokovu. Asante Jehova. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako Bwana.
Yesu, naja mbele zako
Bwana, mimi ni mwenye dhambi.
Baba, mimi ni mwenye dhambi.
Leo hii Bwana nimekiri kwa kinywa changu
Leo hii Bwana, nimekiri kwa kinywa changu
na nimeamini kwa moyo wangu
na nimeamini kwa moyo wangu
ya kwamba Yesu Kristo ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu,
kwamba Yesu Kristo ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu,
na kupigwa kwako Yesu mimi nilipona.
na kupigwa kwako Yesu mimi nimepona.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti,
Futa jina langu katika kitabu cha mauti,
andika jina langu katika kitabu cha uzima.
andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Asante kuniokoa Yesu,
Asante kuniokoa Yesu,
ninakushukuru. Asante Bwana.
ninakushukuru. Asante Bwana.
Na Mungu awabariki sana. Wacha niombe naye. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mmoja duniani anapookoka.
Ndio.
Hata mbinguni kuna kushangilia na kusherekea kwa sababu ya mmoja anapookoka.
Ndio.
Ninaamini mbingu Bwana imefunguka kwa sababu ya watumishi wako.
Ndio Yesu.
Wamepeana maisha yako e Mungu kwako.
Ndio.
Hivyo Bwana ukawatawale.
Tawala Baba.
Baba ukawakuze.
Gusa Yesu.
Baba ukatembee nao.
Amen.
Maisha ya wokovu tunaachilia mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Baba ukawalee katika njia iliyo nzuri. Asante Jehova.
Asante.
Pokea sifa na utukufu maana umetenda.
Asante Yesu.
Ndio.
Ndio.
Na ni kwa Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi.
Amen. Asante Yesu.
Kwa hivyo kanisa letu liko hapa la nyumba ya mfinyanzi.
Yes.
Umeokoka Jumapili, tunakukaribisha mahali pale.
Amen.
Praise God. Tuko na Reverend Pamela, tuko na chairman wetu wa kanisa ndio huyu, mnamjua vizuri.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni sana, Mungu awabariki.
Asante.
Amen.
Pigia Yesu makofi Bwana.